Leo nakupa kitu ambacho umebakiza kabla ya kufikia muujiza wako, lakini kwanza save video hii na share na wengine ili na wao waweze kukutana na miujiza yao. Kuna kitu ambacho kinaitwa utimilifu wa wakati, na katika utimilifu wa wakati yapo majira. Yapo majira ya Mungu na yapo majira ya shetani. Kwa maana hiyo sasa, katika hayo majira zipo kalenda, kwa maana kwamba ipo kalenda ya Mungu na kalenda ya shetani. Katika kalenda ya Mungu ni kalenda ambayo imeandaa matukio mazuri ya kutokea katika maisha yako, wakati kalenda ya shetani ni kalenda ambayo imeandaa matukio mabaya kutokea kwenye maisha yako. Utakubaliana na mimi kwamba kuna nyakati ambako katika maisha yako zipo siku nzuri kweli, umefurahia na kuna vitu vizuri vilitokea kwako, lakini kuna nyakati katika siku zako za maisha yako zilikuja siku mbaya sana, siku ambazo hata leo ukikumbuka unajisikia kulia au unakata tamaa. Karibu katika neno la Mungu leo ukaende kujua nini ambacho Mungu anataka wewe ujifunze asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ni Wagalatia 4 sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4. Neno la Mungu inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Maanake nini? Kumbe upo utimilifu wa wakati. Kwa maana kumbe kuna wakati ambako wewe unafanya maombi kwa muda mrefu, kwa siku nyingi, ukifunga, ukifanya sala nyingi. Kumbe katika zile sala na yale maombi, sawa, Mungu anasikia, lakini Mungu anasubiria nini? Anasubiria utimilifu wa wakati utokee. Na kwa sababu tulisema pia kwamba majira ya Mungu sio majira yetu, na majira ya Mungu wakati wote yanakuwa ni majira sahihi. Kumbe Mungu anasubiria kwanza utimilifu wa wakati ufike, ndipo uanze kupata muujiza wako. Yupo ambaye ameomba muda mrefu ili apate mtoto, lakini bado hajapata mtoto. Sio kwamba Mungu haoni au Mungu hasikii au Mungu hajawahi kuona kilio chako. Anaona, ila anasubiria utimilifu wa wakati ufike, wakati mwafaka ufike, ili yeye aweze kukupa kile ambacho unastahili. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akakupa leo ikawa sio wakati wake, alafu mwisho wa siku kumbe anayekupa anakupa kitu ambacho sio sahihi. Nikuhakikishie pia wewe ambaye unahangaika na kutafuta kazi, nafahamu kazi sio rahisi kupata, lakini sio kwamba utapata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameahidi kwamba wewe atakupa hiyo kazi. Kwa sababu hiyo sasa atakupa. Anachosubiri ni utimilifu wakati ufike. Wakati wa mambo mazuri ukifika, mambo mazuri lazima yatokee kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye anapitia kwenye mambo magumu sana. Upo katika kalenda za shetani ambazo zimebeba siku mbaya katika maisha yako, zimebeba nyakati mbaya katika maisha yako. Kwa maana hiyo sasa, kumbe uko hapo kwa nini? Kwa sababu shetani ameshachora picha na kaona kwamba wewe kuna mambo mazuri yanakaribia, na ndio maana anakupa mateso mengi sana ili uteseke, ili yamkini usiyafikie hayo mambo mazuri. Lakini kwa tu kalenda zote za mambo mabaya katika maisha yako leo Mungu anazifuta katika jina la Yesu. Kama unaofahamu wa roho nisema na mimi, Mungu Baba, kuanzia sasa hivi siku ya leo nakataa kalenda zote za shetani ambazo zimebeba siku mbaya za kuharibu, za kuteketeza maisha yangu ili niishi kwa shida na kwa tabu. Na leo nimefahamu, nimetambua, na hizo siku na hizo nyakati mbaya leo hii nazifuta kabisa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Tukiendelea na kalenda ya mambo mazuri ya Mungu, hebu fikiria kwanza. Kuna mtu alijulikana kwa jina la Amna kwenye kitabu cha Wafalme, mamake Samueli ambaye alikuwa ni nabii. Yeye aliishi katika nyakati za kuteseka sana na kuonewa sana na watu, majirani, mawifi na kadhalika. Kwani kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake, hakuweza kupata mtoto. Lakini nyakati sahihi zilivyofika, mtumishi wa Mungu Eli alimwambia tu kwamba Mungu amesikia sala zako na dua zako na anaenda kukupa kile ambacho unastahili. Unajua yeye alisemaje? Alisema kama Mungu mimi akinipa mtoto nitamtoa kuwa sadaka madhabahuni, awe mtumishi wa Mungu kama ambavyo wewe Eli ulivyo mtumishi wa Mungu. Na kweli Mungu ule majira na utimilifu wa majira uliofika, utimilifu wa wakati uliofika, Mungu akampa mtoto. Na kweli alimtoa Samuel akiwa bado mtoto sana kuishi madhabahuni, kuwa sadaka, kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu. Kumbe kila kitu kizuri kipo kwa ajili yetu na kitakuja kwa ajili yetu. Ila kikubwa ambacho unastahili kukifanya ni sisi kusubiria utimilifu wa wakati ufike na sisi tupokee katika jina la Yesu. Kumbe kitu ambacho ulikuwa umesalia kukifahamu katika muujiza wako ni kitu ambacho kinaitwa utimilifu wa wakati. Ni kufahamu tu kumbe kila kitu changu kipo, ila nasubiria tu wakati wangu ufike na mimi nitakipokea katika jina la Yesu. Pokea hiyo, na hii itakuwa ni njia ya kufungua ule muujiza wako mzuri ukatokea katika jina la Yesu. Maliza na mimi asubuhi ya leo, sema: Mungu Baba, nakushukuru Kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya utimilifu wa wakati wa mambo mazuri ambao umetimia kwangu asubuhi ya leo. Na kuanzia sasa naungana na kila kitu changu kizuri, naungana na mke mzuri, mume mzuri, naungana na kazi nzuri, naungana na promotion kazini, naungana na kibali, elimu kubwa, naungana na scholarship ya kusoma masomo mengi ya juu katika jina la Yesu. Naungana na mifugo mizuri, naungana na shamba zuri lililomea, naungana na biashara kubwa yenye faida kubwa kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema amen. Nafahamu kuna kitu Mungu amekufundisha. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina la Awake Ministry International. Lakini unaweza kutupata kupitia namba ya simu 0686086077. Tuma message ama piga kwa WhatsApp, na Mungu wa mbinguni akutunze. Tunaanza wiki leo, basi wiki yako ikawe nzuri yenye mafanikio kila maeneo katika jina la Yesu. Mungu akutunze. Sema amen.